Safi, mambo yanakwenda?
Kama kawa, nashukuru Mungu.
Maisha ya soka yanasemaje ndani ya Azam FC?
Fresh, tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Tuanzie hapo kwanza, komenti yako kwenye msimamo wa NBC Premier League mpaka sasa, lakini pia na mwenendo wake unavyoitazama NBC Premier League
Msimamo kwa upande wetu sisi.
kiujumla, upande wenu, lakini mwenendo kiujumla.
Mwenendo kiujumla ligi mimi naona inaenda fresh na ushindani kama nilivyosemaga mwanzo kabla hatujaanza. Ushindani mzuri kwa timu zote na mkubwa. Ina maana timu yaani ili ipate pointi ina maana lazima ijipange. Ndivyo ambavyo iweze kupata pointi kwa mpinzani wake anayekutana naye siku ya mechi. Kwa hiyo ligi ni inaenda fresh, mambo yote yako poa kabisa.
Ndani ya ligi tunaona inazaa ligi. Kuna ligi nafasi ya kwanza na ya pili pana ligi, nafasi ya tatu na ya nne pana ligi, lakini pia na nafasi za chini kuna ligi. Pengine nyi wachezaji mmejiandaa vipi kisaikolojia kupambana nayo?
Mimi kwa mtazamo wangu naona ligi bado yani tukihesabu mechi, idadi ya mechi zilizobaki na pointi ambazo timu zimeachana kwenye ligi, yani siwezi nikawapa nafasi kwanza wale wawili tu kusema kwamba wao ndio ambao wanashindania juu, afu tuchukue tena na tatu na wanne wanashinda. Mechi bado hazijaisha, kila timu bado ina nafasi ya kushindania nini nafasi ya kwanza. Lolote linaweza likatokea sababu ni mpira bwana. Kwa hiyo unapokuja na matokeo yako, dakika 90 ndio huwaga zinaamua siku zote. Kwa hiyo mimi naona labda sijajua mpaka nafasi ya ngapi watu point wamepishana vipi, lakini kwa sisi ambao tulikuwa hapa juu kwenye nafasi ya kwanza mpaka ya nne na idadi ya mechi zilizobaki, kwa mimi naamini ni nafasi bado ipo na kila kitu kinawezekana. Kwa maana mpaka itakapofikia mechi labda za kuamua sasa wawili wa juu wa juu, wa chini wa chini, basi hapo ina maana naweza nikatia comment kwa maana kwamba sawa iko imegawanyika, lakini bado ligi iko fresh.
Kabla hatujaenda kwenye mchezo wa kesho ambao unaenda kukutana na Namungo, tuzungumze kuhusiana na mchezo ambao mmetoka kucheza wa mwisho dhidi ya Simba Sports Club ambao tumetazama ulikuwa ni mchezo mzuri lakini pia wenye bato kubwa sana. Upande wenu nyinyi pengine ilikuwa ni rahisi au ngumu namna gani vipi mchezo ule mpaka mnaambulia kupata na nyinyi alama moja?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu unaona namna ambavyo Simba wamejipanga toka mwanzo wa ligi. Kwa hiyo na sisi pia tulijipanga kwa namna yetu. Mchezo ulikuwa mgumu, ina maana kama nilivyosema kwamba tunapokutana na mpinzani yoyote, sisi kawaida yetu kwamba tunampaga heshima mpinzani. Hatuendagi na kumdharau kunini. Kinachofuata ndani ya dakika 90, ina maana wachezaji wote tunapambana kuipatia timu yetu ushindi. Linalotokea ina maana ni matokeo ya dakika 90. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu na ulikuwa mzuri kwa aina yake, kwa maana kwamba watu wamepambana, umeona Simba wamepambana, wamepata magoli mawili. Ina maana sisi tulitangulia wakachomoa, wakatuongeza, na sisi tukafanya tukachomoa. Kwa ina maana mchezo ulikuwa mzuri. Ina maana ingekuwa upande mmoja, matokeo yangeonekana kwa upande mmoja. Kwa maana mpaka tumeenda suluhu namna hiyo, ina maana timu ziliweza kubishana kwa namna yake kwa dakika 90 za mchezo. Sasa nashukuru Mungu tumemaliza salama. Basi ni
Zaidi ubora wako, uwezo wako na namna ambavyo umekuwa ukiucheza mpira umejitofautisha na wachezaji wengi nchini Tanzania. Umetoka kwenye majeraha ukarejea tena uwanjani. Majeraha yamekupunguzia kujiamini kwa namna fulani ukilinganisha na hapo awali?
sijajua kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Kwa hiyo nyinyi ndio ambao mwanzo mlikuwa mnaona msimu uliopita namna nilivyokuwa na msimu huu namna ambavyo nilivyo kwa sasa. Kwa mimi upande wangu majeraha bana, kwa mchezaji yoyote majeraha waga mara nyingi waga yaturudishaga sana nyuma. Muhimu labda tu kuzingatia yale ambayo madaktari wanakuwa na nini wanatuambia ni kwamba nini tufanye, nini tufate mpaka kufikia kurejea uwanjani. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu niliumia nikafanyia operation na namshukuru Mungu pia nimerudi salama kama unavyoona. Yaani sijui mimi yani labda kipi kimeongezeka kipi kimepungua, kwa maana nyinyi ndio mnaona. Kwa hiyo mimi siwezi nikajikomentia mwenyewe binafsi yangu.
Haijaisha mpaka iishe. Ari, morali ya wachezaji mkiwa mmekaa vyumba vya kubadilisha nguo na maisha yenu ya kila siku ipo vipi kuelekea kuhitimisha duru hii ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kama nilivyosema mwanzo, ligi bado haijaisha kwa sababu idadi ya mechi na pointi tulizoachana ina maana sio nyingi. Kwa hiyo ni nyingi kwa maana kwa namna yake, kwa maana kwa sababu pointi 3 jua sio ndogo kuzipata, ni nyingi. Kwa hiyo ligi bado haijaisha. Sisi morali zetu wachezaji wote kwa ujumla zipo juu kama kawaida yetu, na tunaamini Kwamba tunayo nafasi baada ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mimi naamini yani wachezaji wangu wote, kila mtu hali yake iko fresh, morali yake iko juu. Mchezo wote unaokuja mbele yetu sisi na maana tutapambana kama tunavyopambana hapo awali.
Tukitazama kuelekea mchezo wa kesho sasa mnakwenda kukutana na Namungo. Namungo ambaye mechi mnaicheza ugenini mlishinda dakika za jioni sana. Mnamtazama vipi mpinzani kuelekea game ya kesho lakini pia maandalizi yenu yakoje kama wachezaji?
Sisi maandalizi yetu yako vizuri mpaka kufikia hivi leo. Tunamshukuru Mungu, yani hakuna majeraha, watu wote wako vizuri kabisa kiafya. Japo wengine mechi iliyopita tulipata maumivu kwenye mchezo, lakini tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Kwa maana jukumu lilobakia sasa ni la kocha kuchagua nani ambaye atakayeweza kujumuika kwenye mchezo wa kesho. Na kuhusu mpinzani anayekuja kesho, sisi kama kawaida yetu, sisi waga tunamheshimu mpinzani anayekuja kucheza na sisi siku ya mechi. Kwa hiyo tunampa heshima yake Namungo kesho anayekuja hapa tunamkaribisha vizuri. Na sisi kama wachezaji tunawaahidi tu labda mashabiki wetu kwa maana kwamba waje kwa wingi, wasife mioyo yao, waje kuisupport timu. Morali za wachezaji zipo juu, ari zipo juu, na maana tutapambania kesho timu yetu tuweze kupata pointi 3.
Ndio, morali iko juu, lakini tukitazama mmetoka kwenye mchezo mgumu. Tukiangalia rekodi ambazo zipo hasa timu zikikutana zikitoka kwenye mechi tough zinapokwenda kukutana mchezo wa pili, matokeo huwa yanakuwa si mazuri sana. Pengine nyinyi mmetafakari hilo kiundani zaidi?
Kweli inakuwaga inatokeaga hivyo, lakini sasa unajua kama mchezaji bwana inabidi kwamba ina maana unaelewa nyakati zilizopita unapokuwa unatoka kwenye mechi ngumu kuja kwenye mechi nyingine inayofuata nayo ni ngumu pia. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa kiakili na tunaelewa ni mara nyingi waga tunakutana na situation kama hiyo. Kwa maana kesho sisi tutajitahidi tujipange vizuri tuweze kupata matokeo.
Neno moja kwa mashabiki.
Mashabiki mimi kama kawaida nawaambia ndugu zangu wasichoke wala tusichoke, tuwe pamoja, sisi sote ni kitu kimoja, tupo kwa ajili ya Azam. Basi tuje kwa wingi tuisupport timu yetu. Sisi kama wachezaji tutaipambania timu kuhakikisha wao wanapata furaha na timu inapata pointi 3 muhimu.
Sasa shukrani.
Asante sana.